La leo nizungumzie kwamba ili uweze kukamilisha project kubwa, yani mradi mkubwa au jambo fulani kubwa, haina haja kulikumbatia peke yako. Wakati mwingine unaweza ukawa na maono mazuri, wakati mwingine unaweza ukawa na jambo project nzuri ya kufanya. Hata kama ina pesa nyingi, inakufanya wewe utoboe. Ili uweze kutoboa, lazima ushirikishe watu wenye ujuzi tofauti tofauti. Watu wengi wana project nyingi sana, lakini unajikuta kwa sababu ya uchoyo tu wa mind, kwa sababu ya uchoyo tu wa akili kwamba hawezi kushare na watu wengine. Sasa hii project ya kwangu anakumbatia, hata kushirikisha watu wengine, mwisho wa siku kwanza anaanza kupata woga wa kuanza, pili anaweza akashindwa kuendelea kwa sababu kuna vitu vimekosekana, itakuwa awepo mtu fulani aweze kukikamilisha kile kitu. Kwa hiyo ili project, ili jambo kubwa, mradi mkubwa ambao umeplani kuufanya, wakati mwingine lazima ushirikishe, ili kwamba kama kuna haja ya mtu mwenye ujuzi wa kukamilisha hiyo project aweze kuingia na kukaribia. Sawa. Mfano mdogo tu, kuna kiwanda cha gari, sawa. Ili gari liweze kukamilika, tunaona kwamba lazima watakuwepo wataalamu wa engine. Ili gari liweze kukamilika, lazima watakuwepo wataalamu wa matairi. Ili gari liweze kukamilika, lazima watakuwepo wataalamu wa vioo. Ili gari liweze kukamilika, kuna wataalamu wa taa, wataalamu wa umeme, kuna wataalamu wa kudesign bodi ya gari. Kwa hiyo mtu anaweza akapata maono, akapata picha kwamba anaweza akatengeneza kitu fulani, lakini hawezi kukifikia mpaka aweze kukikamilisha. Au ili aweze kukamilisha, lazima aweze kushirikisha watu wengine ili nao waseme yes, hii ni project nzuri sana, tayari nipo tayari kujiunga kwa sababu na mimi na ujuzi fulani wa kufanya. Ndio maana kuna haja ya kufanya kazi kama teamwork. Tukisema kwamba kila mtu afanye kivyake vyake, hatuwezi kutoka. Kila mtu afanye anavyojua yeye, hatuwezi kutoka. Kwa lazima kuna umuhimu wa kumshirikisha mtu mwingine, kuna umuhimu wa kufanya na watu wengine. Kama project hiyo ni kubwa na inahitaji support ya mawazo, inahitaji support ya ujuzi. Okay, asante. Lakini siku nyingine tutazungumzia kwa habari ya kwamba jinsi ya kuteua watu ambao kufanya nao project pamoja waweje.